Mwanamke ambaye mume amempa haki zake za kisharia, mume amekupa haki za kisharia, kwa lugha ambayo hutumika haki zake zote, si ndio? Sasa mume akaenda kuoa, amwambia angalia mume, taua mawili, baki na yeye au baki na mimi. Kwanza ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amenena mwanamke mwenye kuomba talaka ya dharataha, mke mwenda wake haingii peponi. Utamuata au utaniata mimi? Uyue akiatwa wewe mwanamke hungii peponi, hungii zengia pingine, labda ikiwa pepo ya ile pepo ni hoteli ya amu utangia, lakini kama pepo ile ya Mungu hungii, hungii. Nakwambia usimwombee talaka mwendani wako, wewe omba wewe tu, mimi basi niata sitaki tena. Haya sasa sikiliza na lako, ayuma mraatin, mwanamke yoyote, talabat min zawjiha talaqan min ghairi ma bihi bas, aloomba kwa mume wake talaka bila ya sababu yoyote, min ghairi ma bihi bas, una sitaki tu simtaki tena, bas taniata taniata, faharamun alayhi aljanna. Mtume anena ni haramu mwanamke huyo pepo, wanawake hao pepo ni haramu kwa wao. Mwanamke aweza kunena, ustadh, mimi mume wangu situkii lolote, lakini sina mapenzi na yeye, simpendi tena, nilikuwa hufa na yeye, lakini sasa sifi tena na yeye. Hujaribu lakini niona kama nilalaona babangu. Baba anayo sababu, au sio? Unajua mahaba yaweza kubadilika ghafula, lakini leo ati mimi nimeoa sababu taniata tu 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 basi hiyo tu yako hakuna kuingia peponi. Taratibuni wanawake, kuweni makini na uyue wakati mume wako umesikia ameoa ukatoka nyumbani, wewe legu utokalo watoka huku, malaika wakwambia laanatullahi alaik, Mungu akulani, Mungu akulani, Mungu akulani, mpaka siku utakapokuwa wewe na mumeo. Wewe sasa mume wako ameoa, wewe baki pale pale. Ana haki ya kukasirika, ana haki ya kukasirika, baki pale pale. Akia siku hiyo kwenye mahamri, badala ya kumtilia sukari muongezee na pilipili hoho, maharagwe zengea na habatil muluki uongeze. Umefahamu? Muoneshe kirahi lakini sitoke. Sikukwambia muoneshe kirahi kwamba ni sunna, na hata ustadhi amenena a yani ni kimaumbile, au sio? Sasa nataka mwanamke unene, ustadhi bwana, nakwenda nyumbani leo mke wangu ana hasira kweli. Sasa ulikuwa unataka wewe mke wa pili ende saluni? Wewe ulikuwa unatarajia hilo? Yeye akisikia umeoa mke wa pili mbio na yeye amekwenda saluni, una furaha. Wewe siku hiyo ya kwanza ni hayo. Ukienda mwanzo angalia uko jikoni, uko chumbani, ukimwona uko jikoni siingie. Na ukiona uyaona kikombe usione kuwetwa chai baba. Keti tayari. Inaweza kuwa mafuta ya moto. Kwa hiyo ni hatari, mwanamke haifai kuomba talaka. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie, tupe kila la khairi, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum. Kuna swala? Haya.